Ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 pamoja na ukaguzi mwingine. A. Ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ukaguzi wa serikali kuu kwa mwaka wa fedha 2021-2022, the Annual General Report on Controller and Auditor General on the audit of the central government for the financial year ending 2021-2022. B. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021-2022, yani the Annual General Report on the Controller and Auditor General on the Audit of Development Projects for the financial year ending 2021-2022. C. Ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya ukaguzi wa mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha 2021-2022, yani the Annual General Report on the Controller and Auditor General on the Audit of the Public Authorities and Other Bodies for the financial year ending 2021-2022. D. Ripoti ya jumla ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya ukaguzi wa ufanisi kwa mwaka wa fedha 2021-2022, yani the Annual General Report of the Controller and Auditor General on the Performance Audit for the financial year 2021-2022. A. Taarifa ya ufanisi kuhusu utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu nchini, the Performance Audit Report on the Implementation of Sustainable Development Goals, and na F. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa uondoshaji wa magari ya serikali, Performance Audit on the Management of Disposals of Government Vehicles. G. Ripoti ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya kaguzi za ufanisi zilizofanyika kwa kuwasilisha bungeni mwezi ya Aprili 2018 na 2019, Follow-up report on the implementation of Controller and Auditor General's recommendations for the performance audit reports issued and tabled before the Parliament in April 2018-2019. Na H. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa uwekezaji mali za serikali zisizohamishika unaosimamiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii wa Utumishi wa Umma PSSF na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, yani the Performance Audit Report on the Management of Property Investment as implemented by PSSF and NSSF. Na I. Ripoti kuu ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya ukaguzi wa tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia 2021-2022, yani the Annual General Report of the Controller and the Auditor General on the Audit Regional Administration and Local Government Authorities for the financial year ending 2021-2022. J. Ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA kwa mwaka wa fedha 2021-2022, yani the Annual General Report of the Controller and Auditor General on the Audit of Information Systems for the financial year ending 2021-2022. K. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa mipango na ujenzi wa mifumo ya TEHAMA serikalini, the Performance Audit on the Management of Planning and Acquisition of ICT Systems in the Government. I. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mpango kunusuru kaya maskini wa awamu ya kwanza, yani Performance Audit on the Management of Productive Social Safety Net 1. M. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa viumbe vamizi katika mazingira ya nchi kavu, Performance Audit Report on the Management of Invasive Alien Species in Terrestrial Environment. Na N. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu udhibiti wa vyanzo vya mionzi, the Performance Audit Report on Control of Radiation Sources. O. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa shughuli za utafiti na ubunifu, yani the Performance Audit Report on the Management of Research and Innovation. P. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa urasimishaji wa makazi yasiyopangwa, yani the Performance Audit Report on the Management of Regularized of Unplanned Settlement. Q. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa usindikaji na uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo, And the performance audit report on the management of agro-processing and value addition on crops. R. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi katika udhibiti wa utoaji wa huduma za afya kwenye vituo binafsi vya hiari, and the performance audit report on the regulation of private and voluntary healthcare facilities. S. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu udhibiti wa malipo yaliyofanywa na mfuko wa bima ya afya NHIF kwa vituo vya huduma za afya, and the performance audit report on the controls of payments made by NHIF to accredited healthcare facilities. T. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi katika usimamizi wa hatua za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini, and the performance audit report on the management of measures of eliminating violence against women and children in Tanzania. U. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu uendeshaji na matengenezo ya miradi ya usambazaji wa maji, and the performance audit report on the operation and the maintenance of water supply schemes. Na V. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mpango wa umeme vijijini, and the performance audit report on the implementation of rural electrification program. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wa taarifa.